Shalome, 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 mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda na saa hii. Ni jambo ya kumshukuru Mwenyezi Mungu tena, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu asiyobadilika. Kwa neema na fadhili zake nimeweza kupata nafasi hii, ambaye amenilinda, ambaye amenipa kibali tena nione siku ya leo au niifikie saa hii mimi ningali hai, na wewe mtoto wa Mungu mahali ulipo ungali hai. Kweli sio ujanja tumetumia, sio akili, sio fedha au sio siasa tungetumia ili tuweze kuiona siku ya leo au kufika wakati huyu tungali hai saa hii. Kama walioangalia habari walivyoona, kama mahala ambapo ninapoishi au ambao katika nchi za jirani, katika Germany, Ubelgiji, kama maji ambaye ameweza ukumba watu kadhalika, idadi katika na kufika muda na saa hii kama Ujerumani imeishafika 170, lakini na hata Ubelgiji kama kadhalika walishafika kama watu 45 na wengine ambao bado hawajajulikana, lakini kwa neema tu Mungu anazidi kutupigania. Naamini kwamba hata na huku kwetu ambao Ijumaa iliyopita ambaye kunasema kwamba tunakumbwa na maji, lakini ni jambo ya kumtukuza Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka na Yakobo, ambaye yeye habadiliki. Mtoto wa Mungu, basi twende mbele za Mwenyezi Mungu tumusihi aweze kuongoza kipindi hiki katika muda huyu ambaye ametukabidhi ili tupate kibali kamili mbele zake. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, ninasema asante kwa upekee na tena ninasema asante nikiungana pamoja na msikilizaji wangu kwa fadhili zako za ajabu. Mawazo yako sio kama mawazo ya binadamu na njia zako sio kama njia za binadamu. Utukufu na heshima ni vyako hata milele. Asante Baba, sio kwamba tumekuwa wema au tuko kwamba tulikuwa watakatifu kuwazidi hao ambao wamebadilisha majina yao na kuitwa marehemu. Wengi tumewaona, tumejionea na macho, ambao wamekumbwa tena na kadhalika ya maji, ambao wamekumbwa na furika ya maji, na wengine ambao wamekufa kwa ajili kupitia magonjwa mbalimbali au kupata ajali na mambo mengine tofauti. Sio kwamba amekuwa ametenda dhambi tuzidi, lakini yote natendeka ni kwa neema tu na kwa mapenzi yako, kwa makusudi yako. Basi utukufu na heshima vikurudilie. Na ndio maana katika muda na saa hii nanyenyekea chini ya kiti cha msalaba wa mwana wako Yesu Kristo. Ninaomba nipeleleze, nitazame, siweze kujificha mbele ya uso wako. Wewe ni mtakatifu, unaujua moyo wangu, umenifahamu kabla sijazaliwa. Bwana, usiruhusu dhambi zikuwe na makao ndani ya nafsi yangu. Nifyanyange, nikanyage. Tazama katika masemo wangu, tazama nilipopita, tazama ninapokanyaga ardhi hii, tazama katika huduma yangu. Angalia Baba, kama nimewahudumia watoto wako kama ingenipasa niwahudumie, mara ambapo sikuweza kutumia kama vile ningepasa kuwahudumia, unirekebeshe, unioshe na unisafishe, wende kunifundisha kama baba anavyomfundisha mtoto wake. Nihurumie. Asante da kwa kunipa kibali na muda na saa hii, Bwana Yesu. Nikubalie basi nikupe watoto wako wa kiume na kike kutoka pande nne za dunia, wanaojinyenyekesha wakiomba huruma, wakisema wakanyaga ufue mioyo yao, warehemu na wasafishe Bwana Yesu kwa damu yako ya thamani. Wamesogelea kisima cha utakaso, usiende mbali nao, watakase na wasafishe. Asante e Bwana Yesu. Ndiyo e Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, niko mahali hapa ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako, sio kwa ajili ya utukufu wangu, lakini ili jina lako imidiwe na inuliwe. Ndio maana ninakusihi, achilia Roho wako, Roho wenye nguvu, Roho wa maarifa, Roho wa hekima atue juu yangu. Niongoze, nielekeze, nifundishe, chukua nafasi yangu Mimi nikuwe chombo, lakini mhudumu akuwe wewe, e Mwenyezi Mungu, ndani yangu. Nyunyuzia midomo yangu karibu yale ambayo umekusudia leo niseme, niyaseme kama vile umekusudia, siongeze wala nisipunguze. Na kuomba tena, tanda neema juu yangu, achilia mwangaza wako na nuru yako iwe juu yangu. Fungua moyo wa msikilizaji wangu mahali alipo, neno la leo imutie nguvu tena, imufariji, imuinue tena, na imupe kuzaa matunda tena, matunda ya kudumu. Ninafunga milango yote ya ule mwovu shetani aliyokuwa ameandaa asipate nafasi katika huduma hii. Ibilisi, ukasikie na utawala wako, hauna mamlaka, usiizuru sala hii katika muda na saa hii. Lakini muda na saa hii nafunga utawala wako wote, rimasika ramakasako rikasiko rokotirikatako rokosika ramakasiki ramakasiki, katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliyo hai. Asante Bwana Yesu, utukufu na heshima ni vyako hata milele. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda na saa hii. Basi nina furaha tena kuweza kupata nafasi hii niweze kuleta ujumbe huyu, tukijua kama Mungu wetu ni mwaminifu. Naamini kwamba mtumishi wa Mungu Jesca Joseph, kwa wale walio kwenye grupu ya maombi, ndiye alianza kusema kwamba tumtegemee Mwenyezi Mungu. Mungu wetu ni mwaminifu. Yeye alisimamia neno la Mungu toka katika kitabu cha Nabii Isaya 49 kwanza mstari wa 14 hadi wa 16. Kama inavyosema, sioni kama hata umeambia kama sitakuacha kamwe. Hajaisha mama anaweza kumwacha mtoto wake anyonyaye, asimuonee huruma, na ni ukweli kabisa. Tunaona, tunajua na macho yetu. Wengi wanaenda kutoa mimba, wanaharibu, wanazitoa mimba, mimba ishaingia wanaitoa, wanaenda hospital ili waweze kuwatolea mimba. Wengine wanawazaa watoto wanawatupa porini, wengine wanatupa chooni na maeneo mengine kadhalika, kama wengi mnavyozidi kusikia kwenye mataarifa au mnavyojionea na macho yenu. Tumusifu Yesu Kristo. Na ndio maana isema, lakini Mwenyezi Mungu anasema kwamba wewe Sioni, sitakuacha kamwe. Maana yake nimekuchora, nimekuchora ubavuni mwako, nimeuchora katika viganja vyangu, ninakutazama kila wakati. Maana yake Mungu anatutazama masaa 24 kwa 24. Wewe ambaye unampenda, wewe ambaye unajishughulikisha naye, ujue kwamba mkono wake na ulinzi wake uko juu yako. Jina la Yesu lipewe sifa, mtoto wa Mungu. Na ndio maana hata ijakuwa akikuwepo changamoto au dhoruba au tutaogopa, kwa kuwa tunajua Mungu wetu ni mwaminifu. Tumusifu Yesu Kristo. Nilikuwa nazungumza Ijumaa ndipo katika nchi ya Uholanzi, katika nchi mkoa ambao ninaishi, mkoa huo ambao umesumbuliwa sana na kina nyingine mikoa iko inaambukiwa na maji, ambao kwa sababu karibu ya Ubelgiji, karibu ya Jerumani. Lakini Jerumani tumesikia kama watu wekadhalika wameisha fariki, Mungu alishawapokea na Ubelgiji. Sio kwamba walikuwa hawataki kuishi, na wenyewe walikuwa wanataka kuishi, lakini yote natendeka kwa makusudi ya Mwenyezi Mungu. Na sisi tukapewa taarifa, ninakumbuka kuanzia Alhamisi ilipokuwa kwenye maombi, lakini tumia watu nende kusaidia ni kama dakika 5, dakika kwa baskeli na dakika 10 kama nitembea kwenye miguu. Maji katika maandiko ambao wazungu wamepima na kwa masiansa ambao wamesoma kweli, kama saa 10 alfajiri kama maji, kama mji mzima utakuwa umekumbwa na maji. Lakini jambo lililotokea tuliofanya, walioamini kama Mungu yupo na kazi zake, Yesu hajabadilika. Tumeungana na kumulilia Mwenyezi Mungu. Wenye uwezo walihama, lakini tumemtegemea Mwenyezi Mungu na kusema kwamba tuombe. Kweli tumeomba na Mungu tumemuona.
kwa kuwa ameachia mwangaza. Mvua ikinanyesha ndipo inazidi kupanda. Yale alikuwa anasema majeshi wamejiandaa, mapao wamejaa, mji umejaa, lakini tulisema hayo tunaweza kuwepo kama Mungu asiposimama, kama Zaburi ya 127 inavyosema, kama Mwenyezi Mungu asipolinda mji, wanayeulinda wanakesha bure, wanakesha bure. Lakini tumemlilia Mwenyezi Mungu na Mungu wetu ametuokoa. Na jua likawaka na leo linawaka tena. Siku hizi kwanza siku tatu linawaka na maji anaanza kushuka. Lakini ndio maana msinyekuwe kimya, tuendelee kumuomba na kumsihi Mwenyezi Mungu. Hatujui ni makusudi gani. Tumesikia mahali hapo imefanyika hivyo, na sisi sio kwamba tumekuwa bora kuzidi wale, lakini tuzidi kumtegemea kama ewe Mungu, wewe ndio kila kitu, sisi hatuwezi chochote. Ukipenda kuwa watoto wako, basi tuko mahali hapa, mapenzi yako yatimilike kama unavyotaka. Tunajua mkono wako sio mfupi wa kuweza kutuokoa. Haleluya. Basi mtoto wa Mungu, na ujumbe wa siku ya leo tunaukuta katika kitabu cha Hekima ya Yoshua mwana wa Bin Sira na kitabu cha Sira sura ya 2. Nitasoma mstari wa 17 hadi mstari wa 18. Nami ninasoma katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliyo hai. Wanaomcha Bwana wako tayari daima kumtumikia. Wao hunyenyekea mbele yake na kusema, tujiweke mikononi mwa Bwana na sio mikononi mwa watu ambao hufa. Maana kama ulivyo ukuu wake, ndivyo pia huruma yake. Amina. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Neno la Mungu liko tayari kuweza kutusaidia katika siku ya leo. Mtoto wa Mungu, tunasikia kwamba maandiko matakatifu yanatuambia wanaomcha Bwana, wewe ambaye umemchagua Mwenyezi Mungu, wewe ambaye umesema kuishi ni Bwana na kufariki ni Bwana, uko tayari kumtegemea, uko tayari kumtumikia bila kutafuta faida ya ubinafsi. Jina la Yesu lipewe sifa. Mtoto wa Mungu lipo, tukijua kwamba Mungu wetu ni mwaminifu, Mungu wetu ambaye anatulinda usiku na mchana. Tunalala usingizi na tunaamuka ni kwa neema tu ya Mwenyezi Mungu. Tunatamkiwa mengi, shetani au ibilisi anaandaa mengi juu yetu, lakini tunayemtegemea ni Mungu asiyotikisika, ni Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Inawezekana uko katika changamoto, uko katika shida, wewe umemtambua Kristo, au wewe ni mtumishi wa Mungu, au wewe ni mhudumu, lakini unafikia wakati unasema inakwisha. Unaona, unafikiria kwamba roho inakupeleka usema kwamba Mungu hakusikii. Na ndio maana ujumbe wa leo tena unakuja kukusaidia ili usikate roho, usikate tamaa, lakini tujue kama tuna Mungu mbinguni. Isingekuwa hivyo, na mimi singekwambia au singekuwa mahali hapa. Tumeona kazi zake. Mungu yupo na mkono wake ukitenda. Na ndio maana niko naelezea hali ya maji, lakini tumeona mkono wake, tumemulilia na Mungu akasimama. Kuishi kwa binadamu kuko ndani ya mikononi ya Mwenyezi Mungu. Kila mara ninaukumbusha, hakuna ujanja ninaweza kutumia ili leo niweze kuiona. Na mtumishi wa Mungu Jessica alisema, na tutaendelea kusema, hakuna, sio fedha, sio siasa, au sio akili, sio kwamba heshima niko nayo haiwezekana kunilinda, lakini tunalindwa Tunaishi kwa neema tu ya Mwenyezi Mungu, kwa fadhili za Mungu, Mungu wetu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Haleluya, mtoto wa Mungu. Na ndio maana ninakukumbusha wewe mtoto wa Mungu mahali ulipo, usikufe moyo, usihangaike, lakini endelea kumtegemea Mwenyezi Mungu. Mungu wetu ni mwaminifu. Endelea kusimama imara, endelea kuomba, endelea katika changamoto, katika matatizo ya maisha, na unaona kwamba unaomba lakini kuna jambo ambalo Mungu hajakujibu. Lakini ninakwambia ni habari njema ya kwako. Mutegemee Mwenyezi Mungu. Tusitegemee binadamu. Neno la Mungu linasema tujiweke mikononi mwa Bwana na sio mikononi mwa watu ambao kufa. Ukitegemea binadamu, leo anaondolewa, leo Mungu anamchukua, anachukua roho yake, pumzi zake. Utategemea nani? Mimi leo ninakukumbusha kila wakati nakufundisha, tegemea Mungu wetu. Hatuko wayatima, tuna Mungu wa mbinguni, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Anaishi, anatupenda, ndiyo baba na ndiyo mama. Ataweza kukusaidia, atakufuta machozi katika changamoto, atakukaribia. Ukiendelea kusimama imara, usipokata matumaini, angalia kila ambacho umemuomba kikiendana na matakwa yake. Ninakwambia mtoto wa Mungu mahali ulipo, na utarudia kuniambia tena umesema. Angania, uendelee kusimama kuomba na usibadilishe. Ujue kuna siku, kuna saa Mungu amekuwekea ya kukuletea furaha, ya kukuletea furaha. Kama unauka katika machozi, changamoto, usikate tamaa, usinungunike, usiseme je, Mungu ananisikia? Kama umejitenga na uovu, unaomba katika roho, hakika Mungu anakusikia. Kinachobakia kutimiza, kinachobakia saa ambayo amekuwekea, muda amekuwekea. Tumusifu Yesu Kristo Mungu wetu. Lakini ukitegemea binadamu, leo unategemea binadamu, mimi usinitegemee, lakini ninakufundisha utegemea Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu anaoishi, na mimi ndio namtegemea. Yeye ni mwaminifu, yeye hakufe, yeye iko milele, ni Mungu wenye nguvu. Tazama, ni Mungu wa watu wote. Ni jambo gani linaloweza kumshinda? Yeye aliyowalinda watumishi wake, aliyolinda watoto wake, na ndiyo maana nawe ambayo nampenda atazidi kulinda. Anawanyeshea mvua wakosefu na wabaya, na wewe atazidi kulinda. Tumusifu Yesu Kristo. Kumbuka maandiko katika Luka sura ya 18 mstari wa kwanza hadi wa 8. Ule aliyokule mjane aliyehitaji msaada kwa Bwana alimwendea hakimu ambaye hampende, haupende watu na hamjali na Mungu. Lakini maandiko yanatuonyesha kama baadaye alimsaidia asimchocheshe. Na Mungu akasema, angalia jinsi, je, Mungu hatawasaidia wanaomucha, wanaomubali, wanaomtegemea Mwenyezi Mungu? Hata kawie, hakika hatawasaidia. Haleluya. Na ndiyo maana habari njema hii nataka kusaidia. Weke matumaini zaidi kwa Mungu. Weke matumaini zaidi kwa Mwenyezi Mungu. Na katika hali unapokuwa, simama imara. Na ukijua Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu wetu hajawaachilia waliomtegemea katika ukweli, wasiotumia mabwana mawili. Ukitegemea mabwana mawili utashindwa. Ukitegemea faida utashindwa. Lakini ukimtegemea Mungu na kuamini kama nina imani na wewe Mungu, nina matumaini na wewe, hakika naye hatakuacha kamwe, atakusaidia na atakuokoa. Tumusifu Yesu Kristo. Basi mtoto wa Mungu, nami na haya machache kusaidie, na endelee kuamini kama Mungu wetu ni mwaminifu, hata kuachilia kamwe, ataenda kutendea makubwa Na tukimtegemea naye atatimiza yale tunayoyatamani, yale ambayo iko moyoni mwetu, lakini ana ambaye anaendana na matakwa ya Mwenyezi Mungu. Tumusifu Yesu Kristo. Na neno limeendelea kusema kwamba maana kama ulivyo ukuu wake ndivyo pia huruma yake. Yeye ana huruma, usiogope. Na hata huku umeenda mbali yake, leo anasema njoni mwanangu, ninakuhitaji. Mbona huku natiririza? Mbona imani yake kinashuka tena? Umeanza kukata matumaini, umeanza kuona kuna Mungu. Mbona Mungu hanijibu? Mbona siolewe? Mbona sijaolewa? Mbona sione mchumba? Mbona sipate uwezo ni wowe? Huyu Mungu ninayomtumikia ni Mungu gani? Je, Mungu anasikia au shetani anaupeleka katika hali unaanza kufikiria kwamba kuwa na mashaka kama Mungu yupo? Tumsifu Yesu Kristo. Ninajua ujumbe uko naleta, kuna watu unaowaruhusu utakapoweza kuwasaidia na kuwapa imani tena. Wewe binti simama tena, wewe kijana simama tena kuomba. Shetani akinapita pembeni pembeni na kutafuta ili usiendelee kuomba, ili uondoe matumaini kwamba Mungu hayupo au Mungu hawezi. Mungu wetu anaweza. Mungu wetu anaweza na uwezo wote na mamlaka yote. Yeye ni Mungu wa watu wote. Tazama, kuna jambo lolote ambalo linamshinda. Unalia, miaka yangu imepita, unaanza kufezeka, muda wangu nimeupoteza. Hakuna muda kunapoteza kumcha Mwenyezi Mungu. Hata dakika moja au saa moja siyo ya bure, utalipwa. Wengine wameolewa, wengine wamefanikiwa. Mbona na wale washirikina wamefanikiwa? Mbona na wale washarati wamefanikiwa? Lakini mimi, Mungu atakupa kitu kilio bora. Kama ni mwanaume akikupa, atakupa mwanaume aliyo bora. Mwanaume mcha Mungu, mwanamke mcha Mungu atakuwezesha. Lakini unatakiwa kuwa na uvumilivu na utulivu na kuwa na subira. Nakupa moyo ili urudilie kuomba tena, ili urudilie kusimama tena. Tenga muda wako wa kuomba, weka muda wa kuomba, mtoto wa Mungu, na usikubali shetani akudanganye. Mtumishi wa Mungu Jessica alisema Ibilisi ni muongo tangu kuzaliwa, tangu mwanzo alikuwa muongo. Tumusifu Yesu Kristo. Angalia imani yako. Haijalishi wewe ni mtasa, una miaka ngapi, hauone mchumba, hauone hujui itatokea wapi, na sio vizuri ujue. Kila mara ninakwambia usitake kupangia Mwenyezi Mungu. Wengi nataka niolewe na kijana yule, ninataka niwe binti. Hapana. Mungu anajua njia, atakuelekeza. Roho wa Mungu ni mwaminifu. Musihi Roho wa Mungu, jifunze kuomba, jifunze kuzungumza na Mwenyezi Mungu. Mungu atakuelekeza. Mungu anaongea, Mungu anasema. Ni Mungu asio mbali, si Mungu aliyo mbali, lakini ni Mungu aliyo karibu yetu sana, aliyo karibu na wale wanaomucha, aliyo na karibu ya wale wanaojishughulikisha naye. Tumusifu Yesu Kristo. Isingekuwa hivyo, singekwambia. Basi ya machache, abarikiwe na Mwenyezi Mungu. Ninamusihi Roho wa Mungu akufundishe zaidi. Ubarikiwe katika mafundisho ya siku ya leo. Mungu, umuone Mungu na Mungu akujalie neema. Tumusifu Yesu Kristo. Amina. Basi tunafikia kipindi kingine ambacho ni kipindi kizuri, kipindi cha mahitaji. Tukiamini kwamba au kipengele kingine ni kipengele chetu cha kwenda mbele za Mwenyezi Mungu. Ninajua nina imani na damu yake. Kwa wale walio na mahitaji, inawezekana kwa wale waliotuma mahitaji yao tofauti, lakini ninajua Mungu wetu ni mwaminifu. Sina mwingine kumtegemea, sina cha kukupa. Inawezekana wengi naomba nisaidie mtumishi, na inawezekana sina cha kukupa au sikuweza kupata cha kuweza kukusaidia, lakini nataka nikuombee. Omba pamoja nami, maana ambapo kuna shida kuna changamoto. Ukiomba ukiamini kama umepokea. Maandiko nasema tunapoomba kulingana na matakwa ya Mwenyezi Mungu, tuamini kama tumepokea.
Tuamini kama tumepokea. Tunaenda mbele za Mwenyezi Mungu kuomba. Usinyamaze kimya. Tuombe. Weka mkono juu ya kichwani chako au mahali panapoumia, kifuani. Shika pete yako ya ndoa. Omba kwa ajili mahali pale, omba kwa ajili ya uchumi wako, kwa ajili ya mchumba wako, kwa ajili ya ndoa yako, ombea watoto wako, ombea kampani yako, ombea wafanyakazi wenzako, waombee wale wote wanahitaji. Maana ambapo unahitaji msaada, unahitaji mtoto, uko mgonjwa, unaumia muda na saa hii, shika mahali pa unapoumia, shika tumbo lako. Wewe ulio mjamzito, wewe unaoitwa mtasa, shika tena tumbo lako na ukamulilie. Mweke wazi Mungu kile unachokitaka na unachokitamani. Tuombe. Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, ninasema asante kwa ajili ya neno lako. Wewe ni mtakatifu, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti aliyo hai. Basi ninasema utukufu na heshima ni vyako. Ninaomba neno lako iwafungue tena watoto wako na iwafariji, watie moyo, warudie tena kurudilia na kujua wewe ndio Mungu, na warudie kuwa na nguvu ya kuomba tena, ya ukesha na kufunga. Asante Baba kwa neno lako naenda kusaidia na kuinua watoto wako tena. Asante e Mungu, kwa unayoyatenda ni makubwa. Basi ninawaleta watoto wako ambao walio katika changamoto na muda na sairi, wanaleta magonjwa, wameshika mahali para naumia. Wengi wanahitaji amani ndani ya ndoa zao, ndani kazini na wajirani. Bwana, ninawaleta mikononi mwako. Tazama yule yote ameshika mahali para kanaumia katika muda na saa hii. Bwana Yesu, naomba mkono wako uweze kumugusa, damu yake haijashindwa. Haijalisha ni magonjwa tena ya kishirikina, ataenda kuteketea katika muda na saa hii. Shetani hana mamlaka. Yesu, ninajua uwezo wa damu yako. Achilia damu yake kadondoke, na ikidondoka kansa inatoweka. Ukaushe vidonda vya kansa, vidonda vya kisukari, ukimwi ukatoweke, magonjwa ya kifafa, magonjwa ya mapepo gatoweke, magonjwa ya mishipa, magonjwa ya mafigo, magonjwa ya roho, ya preshe, magonjwa ya estoma, magonjwa ya astima, magonjwa ya maini, kila aina ya gonjwa ya meno, mahali ambapo nasikia kichwa, wanaosumbuliwa na korona, mafua amefunga, hawapumue, lakini ulisema tuombe Bwana Yesu, na ndio maana tunaomba nikiamini katika muda na saa hii, haijalisha kanapumulia kwenye mipira. Yesu, nina imani na damu yako, nina imani na uwezo wako Bwana. Simama mwenyewe, endelea kugusa watoto wako, tembelea mmoja baada ya mwingine. Makasirimitaramakatakasakorokosi rikasata tondo rimakasika ramakasako rikasikarakatakorokotikisiki. Damu ya Yesu inateketeza, damu ya Yesu inapita, ukimwi unateketea, ukimwi unateketea. Angalia kansa inatoweka ndani ya mama huyo, ndani ya kijana huyo, mama ambaye ameshika ziwa lake, ambao amesumbuliwa muda mrefu na kansa, na muda na saa hii ninateketeza kwa damu ya Yesu. Ninatangaza ushindi, ninatangaza uhai ndani ya damu ya Yesu, ndani ya jina la Yesu, ni jina lililojaa majina yote. Bwana, achilia, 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 achilia. Hakika waliofungwa ambao muda na saa hii mwili wako unaumia, amesumbuliwa na mambo ya ushirikina, unatoa katika muda na saa hii. Shetani anatoweka, nguvu ya kishirikina inatoweka. Ninafunga na kuteketeza, ninaachilia damu ya Yesu, nina imani na damu ya Yesu. Asante Yesu, asante, asante, asante mfalme wa falme. Owewe ramakasirimitaраmakasako rikasakarimakatirikatakosoko.
Wewe ni Alfa na Omega. Endelea kutenda Bwana, endelea kugusa mtoto wako, gusa mguu wake, gusa tumbo, gusa vidonda, gusa mguu huyo, gusa macho yake, gusa meno yake, gusa kichwa chake, gusa, gusa Bwana, gusa mishipa yake, gusa mgongo wake, ruwavu wake, ruwavuni mwake, gusa mahala ambapo pana shida, gusa kiunoni chake Bwana, usimwachilie kamwe. Nina imani na uwezo wa damu yako. Damu yake ndiyo hutenda makubwa na maajabu. Damu yake kafungue mafua amefungwa. Ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu. Coronavirus inatoweka, magonjwa yanatoweka. Ninatakasa pumuzi kwa uwezo wa damu ya Yesu Kristo Nazareti, kwa nguvu ya damu ya Yesu Kristo Nazareti. Asante, asante, asante Bwana Yesu. Tawala naelekea mahakamani, tawala nayo katika muda na saa hii ambao wako katika vitandani, wako hospitalini, tembelea baada ya ingine, tembea mmoja kila gusa Bwana Yesu, naachilia uzima, ninaachilia uzima kwa damu ya Yesu, ninaachilia uzima kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Mahali ambapo muda na saa uko na sema inakwisha, ninaachilia uzima, ninaachilia uzima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante, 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 asante. Ajali zilikuwa zimetegelewa, zimekuwa zimeandaliwa, ninafunga kwa jina la Yesu, ninafunga kwa jina la Yesu, ninatangaza uhai, ninaweka mikononi mwako Bwana. Angalia mifuruka ya maji ambayo imezunguka Europa, angalia imepanda Bwana Yesu. Shetani anataka kujiinua Bwana, wewe uliinua mkono, uliambia watumishi wako endelea katika muda na saa hii, mkono wako endelee kwa juu ya maji hayo Bwana, sirudie Bwana, endelea kufunga Bwana, endelee kutulinda. Hakuna mwingine anaweza kutulinda Bwana, sio sayansi, sio teknoloji, lakini wewe mkono wako na ndio pekee tunautegemea. Mungu kinyanyua mkono ramakasirita karamakasa korokotoko piritatantonto. Wewe ndio uliamuru maziwa, wewe ndio uliyeweka bahari, wewe ndio uliamuru maji kuwe katika mabahari, uliokusanya maji ni wewe Jehova, na wewe ndio ulio na uwezo kuamuru na kuambia Bwana. Ukisema umesema Bwana, tunakutegemea. Ulinzi wetu uko kwako, hatujategemea sio binadamu, hatujategemea akili ya binadamu, sio siasa tumetegemea, lakini tumetegemea mkono wako. Tuna imani na mkono wako, tunajua Yesu haushindwe, tunajua we ni Mungu. Asante, ukawalinde Bwana, fariji na wale ambao wamekumwa na kadhalika hiyo Bwana, fariji ambao muda na saa hii tunaungana Bwana, wanaolia na kuteseka. Yesu we ndio mfariji wa ukweli, ukawafariji tena, ukawalinde tena, tawaruweke mpaka Bwana, uachilie Bwana uwepo wako na nguvu zako, na sifa na utukufu ni vyako. Asante, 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 asante. Ninaleta unahitaji amani, amani katika ndoa zao, ndani ya watoto wao, kazini, katika ofisi zao, wafanyakazi wenzao. Ninaachilia uwezo wako, damu yako Bwana Yesu. Asante, kakuwe nuru, ikakuwe amani, ikakuwe mwangaza, utukufu na heshima ni vyako. Asante e Mwenyezi Mungu. Niamini kwamba na yale yote ambayo sijasema ukayatimiza na kuyatimilizia watoto wako. Ninaomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom, mtoto wa Mungu mahali ulipo. Basi naamini kwamba usisahau kwamba mimi na wewe ni wasafiri, hatuna makao ya kudumu hapa duniani, na kila wakati tafakari juu ya mwisho wako. Hautatenda dhambi, hautatafuta faida yako, lakini utatafuta faida ya Mwenyezi Mungu. Usisahau kama Mungu anakupenda na mimi tena ninakupenda. Nikutakie kila heri na Mwenyezi Mungu akubariki. Mungu akipenda tutazidi siku ya kesho. Kwa heri, mtoto wa Mungu, ubarikiwe.